Hii ni Habari Kwanza.
Kimekiukwa, kanuni zimekiukwa. Alitakiwa aahirishe mkurugenzi. Mkurugenzi ndio alituita. Meya hawezi kuahirisha haraka haraka aseme kikao kimeisha alafu atoke nje, wakati kwanza yeye ni mtuhumiwa. Ataendeshaje kikao yeye mtuhumiwa? Sisi tumemtuhumu yeye, na hata madiwani wake wa Chadema tuko nao pamoja, ndio maana tulisaini 19. Sasa haiwezekani yeye avae joho pale aache madiwani wake kule nje, aje yeye aje aseme kwanza akusaini, alafu aje aseme kwamba kikao tumekiahirisha. Alituita yeye, na yeye ni mtuhumiwa, hatuwezi kumsikiliza yeye. Kwa mimi nasema
Labda Mheshimiwa Mbunge tusaidie tufahamu. Mnadhani kwa nini hao madiwani wengine wa Chadema ambao wamesaini hiyo sign sheet hawajaingia kwenye kikao cha leo?
si wametishiwa? Hiyo liko wazi, wametishiwa. Tunaona viongozi wao wengine wako pale wa Chadema wamewatishia, na wanasikia wamewaapisha hata kuwaapisha.
Viongozi wenzetu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo wametishiwa. Kwanza moja, kikao hakijaanza kwa wakati. Kwa mujibu wa kanuni, baraza letu linaanza saa 2 asubuhi. Nyinyi yote mnaweza mkawa mashahidi hapa. Kikao kimeanza nje kabisa na muda. Lakini jambo la pili ni kwamba tafiti zinaonyesha kabisa kwamba kuna kikao kimefanyika kabla ya kikao hiki cha mwanzo cha baraza. Wamefanyiwa baraza lao la kwanza. Ndio maana kutoka wamechelewa kufika hapa. Ofisi ya mstahiki meya. Wametishiwa na kwamba hawataki kuja hapa. Na ili pia ujue hilo, leo ameenda mstahiki meya ameenda redioni na kutangaza kabisa kwamba katika baraza la leo patachimbika.
Yeah.
Na sisi tunataka tushuhudie sasa baraza hili linaendeshwa kwa mujibu wa taratibu, kanuni zetu za baraza, lakini pia kanuni zetu za maadili. Kwa hiyo haya maneno ya kwenda redioni kutisha, haya huu utaratibu wake wa kuchelewa kwanza baraza ni ishara tosha ya kwamba watu hao wametishiwa wasije hapa.
Viashiria.
Ndio maana leo unaweza kushuhudia tumesaini watu 14, lakini nyuma tulisaini watu 19. Sisi wanasiasa Chama cha Mapinduzi, madiwani Chama cha Mapinduzi ni waadilifu. Kama tungekuwa na hiyo technicalities ungeshuhudia watu zaidi ya 14. Hawa wametishiwa usalama wa maisha yao na ndio maana wameamua kubaki kwa walikobaki. Lakini vinginevyo kama haki ingetendeka ungewashuhudia kwa katika ukumbi huu.
Ni nani mnadhani amewatishia hao madiwani?
Aliwatishia ni meya, kwa sababu kumbuka ameenda katika chombo cha redio leo na kuitishia baraza kwa ujumla kwamba patachimbika.
Meya mwenyewe
Maneno haya peke yake yametisha wananchi wa Iringa mjini, yametisha sisi madiwani. Sasa kumbuke sisi kwa sababu madiwani wa Chama cha Mapinduzi tumeamua kujitoa kimasomaso. Wenzetu wameona basi ngoja bora liende waweze kurescue maisha yao.
Tumefoji, lakini anasahau kwamba tulishinda kwenye nafasi ya unaibu meya, sisi tukiwa wachache, wao wakiwa wengi. Pamoja na kwamba wao wako wengi, lakini sisi pamoja na kwamba tulikuwa na idadi ndogo, bado Chama cha Mapinduzi kiliibuka kidedea kwenye uchaguzi wa kwanza wa naibu meya. Lakini kwenye uchaguzi wa pili wa naibu meya pia tulikuwa tunaenda kushinda, kwa sababu siri zote ambazo walikuwa wanajadiliana chumbani tulikuja kuzipata na tukazieleza hapa wazi, na Mheshimiwa Msigwa akafanya triki ya kuvunja kikao. Kwa hiyo sisi tunasema hakuna kulala, tunaendelea na kikao. Na tekniki hii wanayoifanya, mstahiki meya akaenda mahakamani, ameenda kulalamikia kwamba tunamuonea, na hukumu ya kesi hii yake ni kesho. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba mahakama itatoa uamuzi wa kwamba vikao hivi visiendelezwe. Halmashauri ya Manispaa ya Iringa ni taasisi kama zilivyo taasisi nyingine, inaendeshwa kwa kufuata kanuni za uendeshaji wa Halmashauri ya Manispaa ya Iringa. Hatuingiliwi na mahakama isipokuwa kama tumefanya jambo nje ya ukumbi huu. Tutafanya vikao bila kujali kwamba wao wameenda mahakamani. Tutakapomaliza sisi kama madiwani, mkurugenzi asipotuitisha madiwani wa Chama cha Mapinduzi, tutakuja ndani ya ukumbi huu na tutatoa maamuzi baada ya siku 7. Asipokuja mstahiki meya, tutatoa maamuzi kwa sababu baada ya siku 7 quorum inatutaka yani idadi yoyote tutakaofika tutakuwa na uwezo wa kutoa maamuzi. Kwa hiyo tutatoa maamuzi. Na tuseme kwamba tunajua siri zao. Leo walipanga mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo walilipanga, walisema wanakuja hapa kuzuia kikao hichi kwa sababu ya corona. Kwamba watatoa hoja kwamba kuna corona, waziri mkuu amezuia visifanyike vikao hivi na watazuia. Hoja ya pili walisema watakuja kulalamikia signing sheet ile tulio wanasema wao tumeifoji. Nimeshatoa maelezo kwamba hatukuifoji na kielelezo tulishinda kwenye nafasi ya unaibu meya. Jambo la tatu walisema wanawaalika watu wote wa Iringa waje wafanye vurugu. Hali halisi mmeiona. Hakuna mwana Iringa yoyote ambaye anakubali upumbavu, kwa sababu wana Iringa wote wanafahamu ubadhilifu ambao mstahiki meya anaufanya.
Ndio maana mnaona pamoja na kwamba wametambaza sana kwenye mitandao, wametangaza kwenye kila kata, lakini hamuwaoni wakazi wa Iringa wamekuja hapa kwa sababu wanajua sisi ni wawakilishi wao. Tutaendelea kuwatetea wana Iringa, tutaendelea kusimamia misingi ya haki. Mstahiki Meya ni rafiki yetu, ni ndugu yetu, lakini kwa maslahi ya watu wa Iringa hatutakubaliana naye.
Hii ni Habari Kwanza.